Msanii wa mziki wa Bongo Flava Mr Blue Babylon Busy leo kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweka wazi na ameposti moja kati ya posti ambayo imempa furaha kina manoma, lakini pia ni posti ambayo pia imeonyesha hisia zake love kubwa kwa sana baada ya kutaja kwenye moja kati ya tunzo ambazo alizokuwa anashiriki za Entertainment Artist Excellence Award. Kwa kipindi kirefu sana tunafahamu Mr Blue ilikuwa hajawahi kupata au hajawahi kunominate tunzo kama msanii mkubwa, kama legend wa muziki wa Bongo Flava, lakini siku ya jana ameweza kushinda na tunzo katika kipengele cha Living Legend of the Year, moja kati ya tunzo kubwa sana ya kipekee ambayo yeye mwenyewe hakutegemea. Imekuwa ni kubwa sana kwake kwa sababu ni kipindi kirefu, takriban miaka 22 Mr Blue ilikuwa hana tunzo yoyote katika career yake ya muziki. So Mr Blue ameposti kwenye IG yake Instagram na ameandika maneno haya kama ni moja kati ya love ambayo hisia ambayo yupo nayo. Ameposti na kuandika maneno haya kama yafuatayo: maajabu ya Mungu jamani, hii ni ajabu la nane la dunia, nimeshinda tunzo na mimi. Hii inakuwa ni tunzo yangu ya kwanza kabisa kwenye muziki kwa miaka 22 ya kwenye muziki, baada ya kutunikiwa heshima na The Real Jong, ilikuwa ni heshima ya Bongo Flava hana. Asante sana Mungu na mashabiki zangu kote, at least nina kitu cha kuhadithia wajukuu zangu. So huyo alikuwa ni Mr Blue na imeonyesha love kwa kitu ambacho imekipata katika tunzo za EAI East Africa Award. So una maoni gani kupitia tunzo hii ya kwanza ya Mr Blue? Angusha maoni yako hapo. Ni Bongo Plus TV.